Aendeshe program kutoka hapa. Asanteni sana.
Asante sana gavana wetu wa Bungoma, Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais, all protocols observed, na watu wa Bungoma mulembe, mulembe mia, mulembe swa, mulembe te. Asanteni Mheshimiwa Rais, nashukuru kuungana na wewe leo kwa kongamano hili la maombi ya shukrani, na tulivyoambiwa na Bishop, ni kweli hakuna jambo nzuri kuliko kuja kusema asante. Na nakumbuka Mheshimiwa Rais, wakati tulikuja hapa Posta Grounds wakati wa campaign, na Papa wa Roma akasema, "My people, our people, it is decided." Nilijua hii kitu imeenda, na ni kweli ilienda, ilienda, haikuenda. Na sababu nimeona hapa kuna watu wengi wa kusema ukweli. Nimesikiza Governor Otuoma, nikasema huyu Governor Otuoma ni ndugu ya Deputy President Riggy G, ni watu wa kusema ukweli. Na pia Papa wa Roma siku ile wakati aliwaambia, "My people, our people, it is decided, the next president of the Republic of Kenya shall be Dr. William Samoei Ruto." It was decided. Na nimesikia gavana wetu pia ametuambia that wakati Mungu ameamua na amekuwekelea mkono, wewe usijaribu kuwekelea mguu. Sasa shida gavana, iko mtu amejaribu kuwekelea mawe na maandamano na hakujua Mungu alikuwa ashaamua. Na nilisikia mheshimiwa akisema hapa ya kuwa alipelekwa Bondo na wheelbarrow, ametafuta kona, amerudi Nairobi. Nafikiri Mheshimiwa Rais, shida ilikuwa ni sisi. Tulimpeleka na wheelbarrow, tukamfikisha nyumbani na wheelbarrow ile ya mguu kubwa, alafu tukasahau kubeba wheelbarrow yetu. Sasa ametumia ile wheelbarrow, amebeba mawe nayo, ameleta Nairobi. Lakini nafurahi Mheshimiwa Rais, sababu ile mawe ameleta juzi. Wewe na Riggy G mmesema mko busy. And I want to agree with Governor Otuoma that as focused as you are, as well-meaning as you are, ile kitu governor amesahau ni kusema na wewe pia sio mlevi. You are focused, you are hardworking, and wewe you are very sober. And as focused and as hardworking as you are, Your Excellency, together with your Deputy President, nataka nikwambie sababu mimi na dada yangu Wambilianga hapa, mama wa kaunti hii ya Bungoma, tumesema tutaongea na Kalonzo na tutasemezana pole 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 pole. Please remain focused, you and your deputy president na Musalia na mawaziri wenyu wote, remain focused on the work that the people of Kenya gave you to govern and to improve their lives, as Governor Otuoma has told us, that we have a duty and you have a responsibility to improve the lives of the people of Kenya. And if you fail, Your Excellency, wewe ndiye tutauliza, wewe ndiye tutakwambia tulikupelekea huyu mtu Bondo na wheelbarrow, venye alirudi, wewe ndiye unajua. Kwa hivyo wewe kaa na yeye man to man, mundu khu mundu, na mimi na Kalonzo tutakaa mundu khu mundu, na tutaongea na tushakubaliana ya kuwa mambo ya vita, mambo ya vurugu, mambo ya violence itakuwa mambo ambayo lazima ikome Kenya hii kwa siasa zetu. Siasa itakuwa ni siasa inayoangazia maisha ya mwananchi na vile tutaboresha maisha ya mwananchi, vile Governor Otuoma ametuambia, huyu mtu wa kusema ukweli. And we want to tell you, Your Excellency, as much as we have agreed to dialogue with our friends led by our brother Kalonzo Musyoka, we indicated that we shall dialogue so that the use of violence as a means of political engagement in our country comes to an end. And we shall continue to engage so that it is clear to our colleagues and our friends that violence can no longer be tenable as a way of negotiating yourself into power. And we made it clear, Your Excellency, from our first meeting that we shall not engage in an environment of blackmail. And it is sad, yesterday niliona huyo mtu wa maandamano na fujo threatening the people of Kenya with blackmail in Kitengela. And I want to tell my friend Raila Odinga, please don't blackmail the people of Kenya using violence. We shall engage with you and your people only if you do not blackmail the people of Kenya using violence. If you want to blackmail the people of Kenya using violence, if you have a predetermined outcome of what you want out of the talks, things will not work that way, my brother. Sababu huwezi kuja kwa mazungumzo ukiwa na nia moja peke yake na useme kama sio hivi nitarudi kwa maandamano. Kama unataka kurudi, rudi kesho, usingoje siku ingine. Na akirudi utapatana na wenye wako wanapambana na maandamano, au sio? Therefore, we must make it clear, Your Excellency, we are not dialoguing with our colleagues from a point of weakness. We are dialoguing with them because we want to ensure that violence becomes part of our past and not our future. That we focus and we allow you to govern in peace and to govern to improve the lives of our people, but not every other election time people use violence to blackmail others and negotiate themselves into power. Na ndio maana tulisema kama kuna mazungumzo tutazungumza, bora tu kwa ile meza ya mazungumzo hakuna mambo ya kugawa mamlaka ama kugawa serikali ama nusu mkate ama handshake. Na nimesikia hata hapa Bungoma hamtaki handshake, ama mlikuwa mnataka? Bungoma mnataka handshake? Mnataka nusu mkate? Si mliitwa my people, our people, it is decided. Therefore, my people, our people, it is also decided. There shall be no handshake, there shall be no nusu mkate, and we shall not engage on the basis of blackmail, especially using violence to blackmail the people of Kenya. Kwa hivyo, Your Excellency, nimalizie kwa kusema wewe kaa rada, focus na kazi. Hiyo barabara umesikia hapa Bungoma, lami haichomwi. Nimesikia hapa hawachomi barabara, hata hawang'oi reli, hata hawarushi mawe, hata hawafanyi looting kwa maduka. Hawa wanajua kwenda shambani, kuandamana kwa shamba na jembe, walime ili bei ya gharama ya maisha irudi chini. Na hiyo ndio kazi muhimu, Mheshimiwa Rais. And I want to confirm to you, Your Excellency, ile regulations umetuletea bunge tukiwa na Papa wa Roma ya kuhakikisha that there is write off of all debts touching on our sugar companies, write off of all tax penalties. Hiyo regulations imefika bunge na tunaipiga msasa na tutaipitisha ili hawa wakulima wa hapa Western Kenya ambao ni wakulima hasa wa sukari ama miwa wapate afueni ili pesa irudi kwa mifuko, vile Didmus alisema hapa wakati tulikuja Economic Forum ya hapa, we promised the people of Bungoma ya kuwa pesa itarudi mifukoni kwa njia ya ukulima, kwa Hustler Fund na ile mikakati yote umeweka, Mheshimiwa Rais. Kwa hayo mengi, kwa heshima sasa nimkaribishe Papa wa Roma. Papa wa Roma mwenyewe ndiye huyo ambaye pia ni party leader wetu wa Ford Kenya na speaker wangu wa National Assembly, Papa wa Roma, Mr. Speaker Sir. Karibu.
Asante sana, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.